Ambavyo tunaanza stori zetu bana, kabla ya kutazama kwa kile ambacho tunakitaraji kuelekea kwenye game hapo kesho, bana, tunaishi ya Prince Dube, kesi yao na klabu ya Azam ya mgogoro wa kimkataba imefika TFF kwenye kamati ya sheria na hadhi za wachezaji, na jana ilisikilizwa. Bwana Sam, tunasubiri majibu. Alafu inawezekana watu wengi walikuwa hawajui kama hili jambo limefika TFF.
Unajua jambo ambalo lilihusishi Simba na Yanga kwenye litaifa, hata airtime yake linakuwa ndogo sana. Uzuri hili jambo linahusisha Azam, na ndio maana umekuta hata kwenye media namna ambavyo limeenda halijapewa au kubwa kwa kiasi hicho. Mfano jambo la Fei wote tuliona kesi ilikuwa kabla haijaenda TFF almost wiki mbili nyuma. Watu tunajua bwana tarehe fulani kuna kesi ya Faisal.
Tayari nje huko tayari.
Kipindi kile kesi za Bernard Morrison na Young Africans, watu walikuwa wanaenda mpaka pale Karume, ilibidi mpaka vyombo vya usalama vije viingilie kati.
Viende.
Maana watu walikuwa wanataka kulala pale pale sasa mpaka hukumu itoke. Kwa hiyo ila Prince Dube ni kwanza inatokana na fan base ambayo Azam wanayo. Inawezekana mashabiki wengi wa Azam wanashindwa kuintervene ili swala labda kutokana na ile power ambayo naweza kusema hawana kwenye influence ya kuinfluence maamuzi ya shirikisho.
Na nafikiri ilianza kwa sababu unajua hata Dube alivyoaga alivyoondoka ile hakukuwa na nani zozote zile.
Yeah.
Unajua mfano umegusa ya Bernard Morrison, lakini mimi kwa kumbukumbu zangu kesi kubwa za mtindo huu ni ile ya Singano, kuna ya Bernard Morrison. Afu kuna hii. Hii inawezekana kama ulivyosema bana, kwa sababu ni Azam, afu hata Dube alivyoondoka hakukuwa na nani zozote zile fresh, kwa hiyo inawezekana. Lakini Morrison ilivyoonekana tu kwamba bana huyu mtu amegoma, pale pale jambo likaanza. Hey. But, lakini jana mara baada ya jambo hilo kusikilizwa, mwanasheria wa Prince Dube Respicious Adidas alizungumza na waandishi wa habari kwa kile ambacho kimefanyika na hatua gani ambayo itafuata mara baada ya hiyo kesi kusikilizwa kwa mara ya kwanza hapo jana, ikiwa ni mgogoro wa kimkataba kati ya Azam FC dhidi ya mchezaji Prince Dube raia wa Zimbabwe. Ndio mmesema Dube anakaa nani? Watu wamejua mpaka anakokaa Dube.
Wapi sawa sawa.
Ni sala sala.
Kesi ni ya mchezaji, imesikilizwa na swala linahusu mikataba, na baada ya kusikilizwa pande zote, kamati imepanga kwamba itatufahamisha siku ya maamuzi. Kwa hiyo sasa hatuwezi kuongelea mambo ambayo yamekuwa discuss ndani ya kamati kwa sababu kamati bado haijatoa uamuzi, lakini kesi imesikilizwa, imemalizika na tunasubiri uamuzi. Prince Dube anasema ana mkataba na Azam unayoisha mwezi Julai mwaka 2024, lakini Azam wanasema wanao mkataba mwingine ambao unaisha mwaka 2026 Julai. Kwa hiyo hiyo ndio habari inayobishaniwa humo ndani. Tunaamini kamati itatenda haki. Sasa siwezi kuongelea kwa sababu kamati yenyewe ndiyo itaangalia kama upo ama haupo. Siwezi kuongelea hilo, lakini sisi tunachosema ni kwamba mkataba ambao anao Prince Dube na klabu yake ni mkataba unaoisha tarehe 31 Julai mwaka 2024. Ni lazima kuwepo na mwanzo wa mgogoro. Mgogoro umeanza na upo unasikilizwa. Kwa hiyo huwezi kusema kwamba kwa nini haukuwa kabla au baada. Swala la msingi ni kwamba mgogoro umekuja, uko ndani ya muda, umesikilizwa na tunasubiri maamuzi. Sio kwamba tunahitaji mkataba mpya, tunasema kwamba TFF itambue kwamba mkataba ambao Prince Dube amesaini ni mkataba unaoishia tarehe 31 mwezi Julai mwaka 2024. Tunasubiri hayo maamuzi. Maamuzi yakishakuwa yametolewa ndio unaweza ukasema kwamba utafanya nini. Waingereza wanasema huwezi ukavuka daraja kabla hujalifikia. Asanteni sana.
Bana, yes, huyo ni wakili Didas akizungumza kuhusiana na kile ambacho wao wamekifanya pamoja na kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji kwenye kesi hiyo. Kwa hiyo wanasema wanasubiri majibu na wataitwa, na mkanganyiko uliokuwepo ni uhalali wa mkataba kwenye ukomo wa mkataba kati ya Azam FC pamoja na mchezaji Prince Dube, gamba ambalo analo Dube 2024, gamba ambalo analo Azam 2026.
Well, unajua scenario iliyoko hapa ni kwamba Prince Mpumelelo Dube aliongeza mkataba na Azam mpaka 2026. Mkataba ambao ulithibitishwa na klabu na post zilienda kwamba Prince Mpumelelo Dube ameongeza mkataba mpya. Lakini tukumbuke wakati Dube anasema ameondoka Azam, kuna kitu alikifanya. Alienda kuuvunja ule mkataba ambao yeye anadai aliongeza.
Mkataba wa pili alirudisha kila kitu ambacho klabu ilimpa pamoja na signing fee, akiamini kwamba kwa kufanya vile anakuwa na terminate ule mkataba ambao yeye aliuboresha. Kwa hiyo kama ameuterminate ule mkataba ambao aliboresha, ina maana tunarudi kwenye ule mkataba wake wa awali ambao upo kwenye TMS pamoja na TFF, mkataba ambao unaisha mwezi Juni mwaka huu. Kwa hiyo kwangu mimi kamati kitu ambacho inatakiwa kufanya ni simple tu, ije ituambie, je, kwa kitu alichokifanya Prince Mpumelelo Dube kwenye mkataba mpya kiko ndani ya uwezo wake? Nikimaanisha, je, kuvunja ule mkataba ambao Dube aliongeza, Dube ana mamlaka ya kuuvunja au hana mamlaka ya kuuvunja? Na kama ana mamlaka ya kuuvunja, anatakiwa afanye nini? Na katika hivyo vitu anavyotakiwa afanye, je, ameshavifanya? Kama amevifanya, basi Prince Mpumelelo Dube atakuwa ni mchezaji huru.
Huo mkataba mnaosema amevunja mnaujua nyinyi.
Si ndio huo 2026?
Ukimsikia wakili hapa.
Yeye umesikia
Wakili anasema 2024.
Ibra, kama utakumbuka Prince Mpumelelo Dube anavyoondoka Azam, issue ilikuwa ni kwamba Prince arudishe signing fee ambayo Azam walimpa, ambayo ilikuwa ni almost milioni 150, ambayo yeye kwa mujibu wake anasema hivyo vitu vyote alishavifanya.
Nakumbuka zote hizo.
Alirudisha mpaka vitu ambavyo klabu ilikuwa imemtimizia. Prince angekuwa anajua ana mkataba unaoisha 2020 mwezi Juni, Prince Mpumelelo Dube mpaka hivi sasa tungeendelea kumuona ndani ya klabu ya Azam.
Labda inawezekana angekipiga tu amalize.
Angeendelea kuipiga mpaka umalize mkataba, lakini anajua kabisa kwamba mkataba wake yeye termination ni 2026. Kwa hiyo alichokifanya ni kwamba alirudisha vile vitu ambavyo klabu ilimpa ili auvunje huu mkataba ambao unaisha 2026. Na ndio maana nimesema hii kamati inachotakiwa kufanya hivi sasa ni itoke ituambie alichokifanya Prince Dube, je, kiko ndani ya uwezo wake? Na kama
Sasa hilo swala la kuvunja mkataba na vitu vingine itategemea kama vimewasilishwa.
ndo
Kwa sababu hapa kesi ya msingi inaonekana ni ukomo wa mkataba.
yes. Sasa kama ni ukomo wa mkataba, Prince anasema yeye mkataba wake ni 2024, mkataba ambao umesajiliwa.
Inaonekana ndio jambo linalosumbua.
Tukumbuke klabu inaingia mkataba na mchezaji, klabu haingii mkataba na TFF.
Lakini mikataba yote lazima mamlaka.
Hizi hao watu nitakukumbusha situation moja. Kuna kipindi Young Africans walikuwa na wachezaji 13 wa kigeni.
Yeah.
TFF ikasema haina shida, hata wakisajili wachezaji 50 wa kigeni haina shida, lakini sisi tutachukua wachezaji 12 pekee ambao Young Africans wataruhusiwa kuwasajili. Kwa hiyo yawezekana klabu ikawa ina mkataba na mchezaji ambao kwenye ile extension bado haujasajiliwa rasmi TFF ili mchezaji apewe leseni ya kuendelea kutumikia ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini wao binafsi tayari wana makubaliano yao na Prince Dube alikuwa ashaanza kunufaika na maslahi ya mkataba mpya. Kwa hiyo kwa 100% Prince alikuwa na mkataba mpaka 2026, lakini yeye mwenyewe Prince Mpumelelo Dube anaamini kwamba kurudisha signing fee na vile vitu ambavyo alipewa na klabu, tayari ana haki ya kuvunja ule mkataba ambao ulikuwa unaenda mpaka 2026, which unamfanya akubaki na ule mkataba ambao unaisha mwezi wa sita mwaka huu. Kwa hiyo kwangu mimi hizo claims ni mbili. Prince anaamini tayari ashavunja ule mkataba. Kwa hiyo yeye mkataba wake na Azam unaisha mwezi wa sita. Lakini Azam wanaamini kwamba Prince bado hajauvunja ule mkataba ambao unaisha mpaka mwaka 2026. Na maana sasa kamati inachotakiwa kufanya ni ituambie tu kuna mikataba miwili. Je, Dube ameshauvunja ule mkataba ambao unaisha mpaka 2026? Na kama ameuvunja ule mkataba, basi kwangu mimi Prince yuko ana haki. Lakini kama bado hajatimiza vigezo vya kuvunja ule mkataba mpaka 2026, Azam ana haki ya kwenda kumshtaki Prince kwa utoro kazini.
Bwana, hapa huyu anapaka sana mafuta. Alafu anachokifanya yeye ndio anachokifanya TFF. Yaani kama ni baba mmoja mama mmoja. TFF na serikali inatakiwa hili swala liingilie kati kwa sababu hapa kuna uhaini fulani unafanyika. Hii ni kama mara ya tatu inafanyika hapa Tanzania. Mara ya kwanza ilikuwa kwa Singano, ikaja kwa Bernard Morrison, sasa hivi kwa hapa sio mpira.
Singano.
Huu ni uhuni.
Forgery.
Yes. Yaani hapa kuna wizi unafanyika.
Kuna kesi ya forgery.
Yes. Serikali sijui kwa nini haiingilii kati.
Kuna mamlaka ianze kwanza.
No. Yaani uhaini, sikiliza. Wewe sijui serikali kama unavyoambiwa serikali ina mkono mrefu. Wewe ukifanya mambo ya hovyo hata kama uko na mpenzi wako umempiga kibao, wewe kusema nimemuoa nimemtolea mali. Serikali itaingilia tu kati hapo. Mtoto wako mwenyewe ukimpiga, wewe kusema huyu mtoto wangu mwenyewe si yes.
Anakuwa wa jamhuri.
Kuna masuala ya uhaini. Yaani serikali inatakiwa bana, hapa kuna wizi unafanyika. Huyu anasema mimi nina mkataba wa miezi 6. Klabu inakwambia ina make ni wizi. Sasa tunataka tumjue huyu aliyefanya wizi ni nani. Wala hahitaji mambo ya football hapa. Tunatoka kwenye football tunajadili. Kwa hiyo hiki kinachoendelea kwamba eti TFF ije ituambie eti unaona sikia mpaka mafuta eti Dube anaamini.
Kuna
Kuna imani hapa?
kwa maana
Hakuna swala la imani eti Dube anaamini. Sikiza swala la contract.
nani
Kasuga, nisikilize, usinikabie juu.
Kasuga mbona kwenye hili amekuwa mkali sana Meja.
Nani?
Anajua ya mbele ni.
Usinikabie juu.
Meja. Sio kama nakabia juu. Ulichozungumza ni kweli.
Contract hakuna swala la imani.
Lakini kwa sasa, subiri kwanza.
Eti anaamini.
Kwa sasa kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ile ndio ambayo inapitisha wachezaji wote waliokuwa kwenye ligi kuu.
Ndio.
Ndio maana kesi zinaenda kwao kwenda kubana hiki kinachozungumza huku kipo na vitu kama hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo baadaye kama kuna upande ambao utakuwa umefanya makosa labda kuwa na mkataba wa uongo, hii kamati ndio inaweza kasema upande fulani walicheza na mkataba.
Wa Tanzania inawezekana.
Sasa mamlaka nyingine sasa ndio zitakuja. Mahakama leo ukisema forgery kwenye ushahidi lazima utarudi kwenye hii kamati.
Yeah.
Nayo pia je utoe ushahidi.
Na kamati.
Kwa hiyo hii mamlaka, hii kamati ya sheria na hadhi za wachezaji, hii ndio inaweza kututhibitishia kwamba upande upi hapo umefanya hili jambo.
Na
Na Meja na Samu, kama Meja umegusa vizuri sana. Kesi ya Morrison iliisha kisela. Kesi ya Singano iliisha kisela.
Wewe unasema mimi na miezi kadhaa.
Hatukuwahi kujua mkataba wa Singano na wa Simba upi ulikuwa sahihi. Bernard Morrison miezi 6, Yanga miaka 2. Tukaambiwa mkataba ulikuwa na mapungufu. Wakati kesi ya msingi ilikuwa mkataba upi wa 6 au?
Lakini Kasuga ile Morrison zilishia kasi.
Kwa hiyo kisela tu tumekuwa tunamaliza.
Silikwenda kasi.
Kasi ndio nini? Nani alifoji?
umesikia
Kasi unaenda kukata rufaa.
Tunaenda kukata rufaa sasa.
Ibra na
Lakini ile mamlaka hapa nyumbani Tanzania itakiwa yani itakiwa tuambiwe kwamba kuna karatasi ya kusainiwa. Itakiwa tuambiwe kwamba bwana mkataba halali ni miezi 6 au miaka 2.
Sita au si simple tu.
umesikia Ibra na kwenye tunapokuja swala zima la mamlaka ya serikali kuingilia soka, nishasema mara nyingi sana hapa. Serikali itaingilia soka pale tu ambapo kuna violation ya moja kwa moja ya sheria za nchi.
Ndio maana tumesemaje?
Lakini out of
Sasa wizi sio sheria kubwa.
Ndio maana wakanda nimesemaje kwamba muda huu kamati ya sheria na hadhi za wachezaji itakapotazama hili jambo, kwa sababu ni vitu hivi viwili.
that
Huyu anasema 26, huyu anasema 24. Kama ikitokea kuna upande ikawa na jambo la tofauti, maana yake hapa kuna mtu ambaye ana mkataba wa nini?
issue ni moja.
Wa uongo, ambao anaweza kusema kwamba mtu kafoji.
Ibra, issue ni moja.
Sasa hapo ndo mamlaka inaweza ikaja.
Unajua hapa tuna divert mada. Hapa tuna divert mada. Issue ni moja. Prince Mpumelelo Dube hajakataa alisaini mkataba mpaka 2026 kwa sababu alionekana mpaka kwenye posti za subiri kwanza.
Wakanda, umemsikia mwanasheria vizuri?
Ibra, ngoja mweke mwanasheria.
Tumsikilize tena. Tumsikilize tena wakili Didas. Tumsikilize tena kwa utulivu.
Kesi ni ya mchezaji, imesikilizwa na swala linahusu mikataba, na baada ya kusikilizwa pande zote, kamati imepanga kwamba itatufahamisha siku ya maamuzi. Kwa hiyo sasa hatuwezi kuongelea mambo ambayo yamekuwa discuss ndani ya kamati kwa sababu kamati bado haijatoa uamuzi, lakini kesi imesikilizwa, imemalizika na tunasubiri uamuzi. Prince Dube anasema ana mkataba na Azam unayoisha mwezi Julai mwaka 2024, lakini Azam wanasema wanao mkataba mwingine ambao unaisha mwaka 2026 Julai. Kwa hiyo hiyo ndio habari inayobishaniwa humo ndani. Tunaamini kamati itatenda haki. Sasa siwezi kuongelea kwa sababu kamati yenyewe ndiyo itaangalia kama upo ama haupo. Siwezi kuongelea hilo, lakini sisi tunachosema ni kwamba mkataba ambao anao Prince Dube na klabu yake ni mkataba unaoisha tarehe 31 Julai mwaka 2024. Ni lazima kuwepo na mwanzo wa mgogoro. Mgogoro umeanza na upo unasikilizwa. Kwa hiyo huwezi kusema kwamba kwa nini haukuwa kabla au baada. Swala la msingi ni kwamba mgogoro umekuja, uko ndani ya muda, umesikilizwa na tunasubiri maamuzi. Sio kwamba tunahitaji mkataba mpya, tunasema kwamba TFF itambue kwamba mkataba ambao Prince Dube amesaini ni mkataba unaoishia tarehe 31 mwezi Julai mwaka 2024. Tunasubiri hayo maamuzi. Maamuzi yakishakuwa yametolewa ndio unaweza ukasema kwamba utafanya nini. Waingereza wanasema huwezi ukavuka daraja kabla hujalifikia. Asanteni sana.
Bana, yes, tumemsikia tena wakili kwa mara nyingine.
Yaani Ibra, issue iko hivi. Dube anaamini mkataba wake mpaka 2026 ule ameshauterminate. Yaani ameshauvunja kwa kurudisha ile signing fee na kila kitu alichopewa na klabu. Kwa hiyo anaamini kwamba ule mkataba ulikuwa na kipengele ambacho yeye ameshakitimiza kuuvunja.
Lakini Sam, katika sensi ya kawaida ili uvunje mkataba lazima mkubaliane pande zote mbili.
Lakini Azam, ngoja nimalizie kwanza.
Kuna imani ya nini hapo?
Ibra, kuna vitu viwili.
Hauwezi kuvunja peke yako akasema nimevunja mkataba.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Ibra, ngoja nikwambie kitu kimoja.
Naamini. Kuna imani hapo.
Hamna mkataba ambao uvunjiki. Hamna mkataba ambao uvunjiki.
Hatujakataa.
Kwenye makubaliano ya mkataba unaovunjika kunakuwa kuna kipengele ambacho kutakuwa kuna negotiations za kuvunja mkataba, lakini kuna mikataba ambayo mimi nikifika kitu fulani, nikifanya kitu moja, mbili, tatu, tayari nimeterminate mkataba. Hispania wana kitu kinaitwa release clause. Release clause ni kwamba haijalishi wewe unataka ama hutaki, mimi nikimeet release clause naondoka.
Yes. Yes. Hiyo yes ipo.
Na ndio maana nitakukumbusha PSG na Neymar, PSG walimlipia Neymar Ile release clause Barcelona hawakuwa wakimtaka kumuuza Neymar, lakini PSG walifika kwenye release clause.
Ndio maana Sam tunasemaje? Yes. Walifika.
Na ndio maana huu mkataba wa Prince anaamini kwamba kuna kipengele ambacho yeye ameshakitimiza cha kurudisha signing fee. Na ndio maana kama utakumbuka Azam, Prince anaamini kwamba release clause ya Azam ilikuwa ni milioni 150. Azam anakuambia milioni 100, ilikuwa ni dola 300,000 ambao waliamini zaidi ya milioni 700. Kama utakumbuka hicho kitu. Kwa hiyo Azam anaamini Dube hajatimiza kile kigezo cha kuuvunja, lakini Dube anaamini ameshatimiza kile kigezo, na ndio maana
Ndio hicho tunachosema. Sasa kuamini kwako wewe peke yako, kama hamjakubaliana, hauwezi
Hapo imani ya nini?
umesikia Ibra?
Sema
kuvunja mkataba peke yako.
Sasa ndio hicho anachokwambia. Kamati inachokuja kufanya hivi sasa inatakiwa inajadili kitu kifuatacho. Kamati inajadili, je, Prince kwenye vile vigezo ambavyo vya kuvunja mkataba yeye amevitimiza? Kama hajavitimiza bado ana mkataba, lakini kama amevitimiza tayari mkataba huu wa pili au function, una function ule mpaka mwezi wa 7.
Mimi Ndio maana Sam nakwambiaje? Unachozungumza wewe ni kile ambacho upande wa Dube wanaamini. Na hicho anachoamini upande wa Dube ndio ambacho hata pia upande wa Faisal waliamini. Ndio maana Faisal alipeleka mzigo, wakamwambia kipengele sio hiki tu. Kuna uchambuzi mwingine.
Ndio umeona
Huu na huu na huu na huu.
hizo ndo situations zilizomkuta Fei.
Si ndio? Kwa hiyo saa hizi kutaka kujua kwamba Dube inawezekana anaamini kavunja mkataba kwa upande wake. Ndio maana Azam wao wanasema hii ngoma 2026, hao wanasema 2024.
Bado.
Maana yake Dube hakufikia makubaliano ya kuvunja mkataba na Azam huo
Dube anaamini amevunja, Azam anaamini bado.
Kwa hiyo kamati
2026.
Dube anaamini tayari, Azam anaamini bado.
inaangalia 26 au 24
Na hapo wakili kasemaje? Wakili kasema tunaangalia kama huo mkataba, kamati inaangalia kama huo mkataba upo.
upo au.
Tutajua. Bana, hii ni Kipenga Extra show ya mashabiki. Tunakabiana juu, tunapaka mafuta. Mwenyekiti wa jukwaa la Urusi leo atakuwa Mzee Mwenda. Tutaona jinsi ambavyo jambo linakwenda. Bana, game ya Simba na Yanga uchambuzi wake ndio ambao unafuata hapa, na tutakwenda kutazama na kusikia maoni pamoja na mitazamo ya wanachama pamoja na mashabiki wa vilabu vyenyewe. Yusuf Mwenda na Bi Meja wako hapa ndani wakiwakilisha.